Chama cha ODM. Viongozi wameanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe. Jana viongozi wa ODM na wafuasi wa ODM walikuwa na ODM 20 years anniversary Mombasa. Lakini vile viongozi walikuwa wanaongea, vile kila mtu alikuwa anatoa speech yake, my friend, viongozi hawaelewani kwa ODM. Vile Orengo aliongea kwa ile ODM iliachwa na the late Raila Amolo Odinga, lakini vile wengine walikuwa wanaongea kwa hiyo mkutano, walikuwa wanaongea kama vibaraka wa William Samoei Ruto. Huwezi tuambia wewe mko kwa ODM alafu mnatuambia ati mliachwa kwa broad based government na mko kwa ODM 20 years anniversary. Kwani ODM ina celebrate 20 years anniversary imeleta nini? Imeleta nini? PNU was formed, ilichukua uongozi 2007 2013. Aya, Jubilee TNA was formed, ikichukua uongozi 2013 17. Jubilee ikakuwa formed, ikachukua uongozi 17 2022. UDA ilikuwa formed, ikachukua uongozi 2022, bado inaendelea. Kwani hii ODM mta celebrate anniversary mpaka lini? Na hakuna kitu mnaletea wafuasi wenu. Wafuasi wenu ni wawewe kwa maandamano, nyinyi mwende mkule kwa serikali. Raundi tumekataa hiyo. Watu wote wakae kwa meza, tuelewane. Tukienda kwa maandamano, mkipata kitu mtaleta. Watu waelewane, kwa sababu huwezi tuambia umeenda kwa serikali, huwezi mwambia serikali punguza gharama ya maisha. We kazi yako ni kukula, kukula. Sahii akina John Mbadi wanafanya nini? Opiyo Wandayi anafanya nini? We